Baada ya Chris Brown kuweza kusogezwa mahakamani kwa kesi za pesa ambazo ameweza kukopa. Sasa kibongobongo pia kulikuwa kuna papatu papatu ambazo zilikuwa zinamhusu Harmonize pamoja na Baba Levo, ambapo waliweza kupelekana mahakamani. Kuna mtu pale aliweza kwenda kudai haki yake, lakini pia tukiweza kuwakataa wajomba hawa hapo hivi, tunakutana na msanii Marioo ambaye pia ameweza kufunguliwa kesi ya madai na kampuni ya Kismati kwa madai ya kuvunja mkataba wa kutumbuiza kwa kutoonekana kwenye hafla ya Mr and Miss ya vyuo vikuu kanda ya kaskazini. Kulingana na madai yaliyoweza kuwasilishwa Mahakama Kuu Masjala ya wilaya ya Arusha mbele ya Jaji Joachim Tinganga, Marioo na meneja wake Sweetbat Mwinula wanakabiliwa na tuhuma za kuvunja mkataba huo Septemba 23, 2021, wakidaiwa jumla ya milioni 55. Marioo anatarajiwa kujitetea Mahakama Kuu mwezi Machi tarehe 18 na tarehe 19 mwaka huu, na alikuwa ameingia mkataba na wadaiwa kutumbuiza siku ya mashindano hayo kwa gharama ya shilingi milioni 15. Ni kitu gani cha pekee hapo ambacho unaweza ukakicomment? Tuambie hapo chini kisafisafi kabisa, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Unaweza ukatazama tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na Mikasa ili uweze kujifunza uhalisia wa maisha tunayoishi. Kwaheri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.